Kwanza kabisa kwenye hii familia tunamshukuru Mungu, tumeokoka ni muda mrefu sana. Lakini katika wokovu wetu tumekuwa ni watoto wa kudonoa kanisa hili lile lile lile, hatukukuwa na makao ya kulishwa, tukawa na baba mchungaji. Lakini tukawa na kilio mbele za Mungu, tukimwambia Mungu tunaomba utuonyeshe kanisa la kukuabudu katika roho na kweli. Wakati tunamwabudu hatukuchoka kusubiri. Mdogo wangu akawa aliota, tunamwitaga Sunbella baba mfupi mnene. Dada yangu mkubwa akawa anaangaliaga TV nani hii kwenye Clouds, walikuwa wanamuonyeshaga asubuhi, akawa anatuambia kuna baba mmoja mfupi ana maneno mazuri sana, jitahidini asubuhi mwe mnamwangalia. Lakini mi kila nikidamka simpati, nakuta ameshapita. Siku moja nikakaa, mdogo wangu akaniambia huwezi ukaamini, niliota kabisa wamefungua huduma Arusha. Basi huduma ya kwanza tulikuwa wepesi. Sisi huwa ni kweli tuna neema ya kuwa wepesi kwenye neema ya Mungu, kumtafuta Mungu. Tulianza nao pale, tulikuwa ni watoto wao wa kiroho wa kwanza, na Mungu akatupa neema, tumepata mahali pakuwa na baba yetu Levis, baba yetu wa kiroho. Tunamshukuru Mungu sana kwa hii huduma. Mungu ambariki baba Sunbella na mke wake Sia. Kweli tuna kila sababu ya kusema ni asante, ni kwa ajili ya upendo wa ajabu. Lingine, mimi sijui sana kujieleza ila mnisamehe. Kweli wokovu wetu umekuwa na mapito mazito, mazito sana. Ila nimejifunza kitu katika majaribu. Unapokuwa katika majaribu kama moto, ndivyo Bwana anavyokuinua kiwango hadi kiwango. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu tayari alinikusudia ni mwanae, sikumwacha. Nilikuwa nikija mume wangu hataki kuniona, lakini Mungu alikuwa upande wangu. Namshukuru Mungu, siku moja nitaabudu naye mahali hapa. Basi namshukuru Mungu, nimemwona Mungu. Nina mwanangu ambaye anafanya kazi Sumbawanga, anaitwa Vincent. Vincent alikaa Sumbawanga miaka 3. Katika kukaa miaka 3 alikuwa na shida sana, mabosi wake alikuwa hakai nao vizuri. Basi siku moja akanipigia simu akaniambia, mama, bosi wangu ameniambia nimpe CV zangu, lakini sijui nini wanachoenda kunifanyia. Nikamwambia Vise, usiwaogope, peleka CV. Akatuma CV zake. Baada ya wiki wakamwambia unatakiwa uje Shinyanga, Shinyanga twende Geita ukafanye interview. Kule kuna ofisi yao nyingine. Akanambia mama, katikati ya hii interview kuna watoto wa mabosi. Mimi mama naenda tu, lakini sitapata. Nikamwambia Vise, watu wanataja magari, wanataja majumba. Sisi hatuna refa, lakini refa wetu ni Yesu peke yake. Nikamwambia usiogope, nenda. Akaniambia mama sawa. Kakaanza safari kutoka Sumbawanga kwenda mpaka Shinyanga. Akapata ajali barabara, lakini Bwana akamvusha akafika Shinyanga, wakampokea asubuhi, wakaenda Geita akafanya interview. Mimi napendaga watoto kuongea nao sana kwenye simu. Nikamuuliza Vise, mwanangu, interview ilikuwaje? Akaniambia mama, kuanzia HR niliyofanya naye interview wote ni watu wa tumbo moja, sijui kama nitapita. Nikamwambia we mtoto, mimi nimekwambia hivi, Yesu wangu ndo refa wako. Maliza interview, kakarudi Shinyanga, akaanza safari kurudi Sumbawanga. Tukakaa wiki nzima, lakini ile wiki nikawa sana napenda maombi ya saa 9 ya usiku. Nikawa namuuliza Mungu, Mungu akanipa lile neno la Daniel ile moja, walivyochaguliwa wale vijana wenye sura nzuri, wenye akili, wenye maarifa. Nikaingiza jina la mwanangu, nikamwambia hakika Vincent atakuwa mwenye sura nzuri mbele ya wale mabosi wake, na yeye ndo atakuwa na hekima na busara na akili. Lile neno lilikuwa linapiga kelele ndani yangu. Nikawa namshukuru Mungu. Imepita wiki, siku moja Jumapili nilikuwa na huyu binti yangu.
Nikampigia simu nikamwambia, Vise, mabosi wako hawajakujibu. Akaniambia, mama uko na nani? Nikamwambia niko peke yangu. Akaniambia mama, nilikuwa pale A-Mall. Akaniambia mama, uwezi ukaamini ile kazi nimepewa mimi na nimeambiwa nijiandae wiki hii hii naondoka. Najua sikuweza kujizuia, haikujalisha ni watu. Nilipiga magoti nikasujudu pale pale. Nililia sana. Nikamwambia Mungu, kumbe uko karibu kuliko hata mavazi niliyoyavaa. Nikamwambia Mungu, umenitendea mambo makubwa sana. Nililia, mwanangu alinishika mkono, nikafika nyumbani, nilipiga magoti, nililia nikimshukuru sana Mungu. Mtoto ametoka Sumbawanga, yuko Geita anafanya kazi. Na Mungu alivyo wa ajabu, anapokupa kitu cha thamani, anakupa mpaka mahali pa kuishi. Alimpa mpaka mwanangu nyumba ya kukaa. Kweli ninamshukuru sana Mungu. Ningeomba mimi nao wanangu watoe ushuhuda wa maisha yao.
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa mambo aliyofanya kwenye maisha yangu. Kila mtu atasema ushuhuda wake. Mimi hapa maisha yangu yalistuck almost 9 years. Sikuwa na kitu chochote, kile ninachoweza kusema chochote. Miaka 9. Sina bank account, sina hela yoyote. Yaani okay, naishi na survive, lakini ilikuwa ni kwa uwezo wa Mungu tu. Yani nilikuwa sina maisha. Nilikuwa nakaa Dar es Salaam kwa kipindi hicho. Nilikuwa nimepata mtoto wangu ambaye sasa hivi ana miaka 10. Kila kitu kilisimama. Kila kitu kikasimama. Kwa hiyo kila kitu kilivyosimama, sikuwa na sehemu yoyote ya kugeukia. Nilikaa kwa shida sana kwa kipindi hicho chote nilichokuwa Dar es Salaam. Japokuwa nyumbani walikuwa wakinipigia simu wakiniuliza tu unaendeleaje, nasema naendelea vizuri. Nikija nawaambia tu niko vizuri, lakini wao wenyewe walikuwa wanajua siko vizuri. Nikakaa kwa kipindi hicho chote. Mwaka juzi mwishoni tena nilipoteza kila kitu. Nilipoteza mpaka nyumba ya kukaa nilikuwa nakaa, nilikuwa mpaka sikuweza kulipa kodi, nikaenda kwa rafiki yangu. Kila kitu kilikuwa kibaya sana. Mwaka juzi mwishoni mamangu akanipigia simu, mamangu mdogo yupo hapa. Akaniambia Tuma njoo nyumbani. Tena nilikuwa sina hata mpango wa kuja nyumbani. Akaniambia Christmas unakuja nyumbani, nikamwambia siji. Akaniambia njoo nyumbani. Wakanilazimisha. Nikamwambia tunakutumia nauli. Kwa hiyo nikawa sina namna, nikaja nyumbani. Kulikuwa kuna maombi yanaendelea, tukaomba. Wakanibana, wakaniambia hamna kurudi Dar es Salaam. Mimi nilikuwa nang'ang'ania kurudi Dar es Salaam. Imagine unang'ang'ania kurudi sehemu ambayo haujui hata unaenda kusurvive aje, lakini unataka kurudi. Wakanibana, nikabaki Arusha. Na kwa kipindi hicho mamangu alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa sana. Baada ya muda mfupi mamangu akafariki. Kwa hiyo nikaona kila kitu sasa si ndio kimeisha. Uko kwenye katikati ya unapitia majaribu afu hapo mamako anafariki. Lakini namshukuru Mungu kwa familia yangu na watu wote ambao wananizunguka, kwa upendo walionionyesha, kwa support walionionyesha. Mwaka juzi mwishoni ndo Sunbella akaja, tukaanza kwenda kwa Sunbella hapo kama Tech, tukaanza kuhudhuria ibada zile za Jumanne. Hatukuwahi kumiss. Hata baada ya mama kufariki, nakumbuka tulikuwa kwenye msiba kwa bibi, lakini kesho yake ilikuwa kuna ibada, tukafunga safari tukaja. Alafu tukarudi tena kwenye msiba. Kwa sababu tulikuwa tunajua hatuna sehemu yoyote ile ambayo tunaweza tukakimbilia zaidi ya kwa Mungu. Literally hakuna msaada mwingine yoyote. Tukakaa kwa kipindi hicho chote, mwaka jana wote nilikuwa sina kitu chochote cha kufanya. Lakini nilikuwa namuomba Mungu na namuamini Mungu kwamba kuna njia itatokea mahali, kuna njia itafanyika mahali. Kwa sababu ninajua Mungu mwenyewe ndo anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Mwisho wa siku nilikuja kupata biashara. Sasa hivi ninasimamia maisha yangu mwenyewe. Vitu vyote ambavyo nilikuwa naona siwezi kuvifanya, sasa hivi naweza nikasema ninavifanya mwenyewe. Nilikuwa ni yule mtu wa kugongea, yani. Nitaenda kwa ndugu yangu nitamwambia nitoe basi 10,000, nitoe basi 5,000, unajua. Nitaenda kwa dadangu nitamwambia basi Nike ni Nguo nanunuliwa kila kitu. Lakini sasa hivi naweza nikasema naenda dukani kufanya shopping yangu mimi mwenyewe. Nilikuwa siwezi kununua hata mafuta yangu ya kupaka, lakini sasa hivi naweza nikasema nanunua. Ninamshukuru sana Mungu. I'm really really grateful. Yaani nikisema naweza kumshukuru Mungu sijui, lakini mimi najua aliponitoa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Irene. Namshukuru sana Mungu. Baada ya kuanza kuhudhuria kanisa hili, Mungu amenipa hatua kwenye maisha yangu. Amenipa hatua sana. Nimeweza kuwa na usafiri, nimeweza kufanya mambo mengi. Namshukuru sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi CPA imenitesa jamani. CPA imenitesa kiasi ambacho nimeisoma for like 4 years. Kitu ambacho my friends walikisoma for a year and a half. Sijawahi, kwanza nimezaliwa, mamangu ni shahidi, kusota kwenye elimu. Sijawahi. Jamani, CPA imenitesa. Yaani kama kuna kitu kwenye maisha yangu nimekaa stuck for so long ilikuwa ni CPA. Lakini ashukuriwe huyu Mungu. I am done. Namshukuru Mungu sana kwa sababu licha ya hayo mimi nilikuwa siwezi kusave hela. I get money. Not so much money, lakini nilikuwa na uwezo wa kukusanya pesa, lakini siwezi kusave. Ndugu zangu wakija kuniomba hela, mimi naweza nikawatafutia hela hata nyingi kuliko hata ninazoweza kuwa nazo. Lakini niulize mimi hela zangu ziko wapi? I don't have money. Siku moja wakati Mama Sunbella alikuja hapa kwenye seminar, siku ya mwisho aliombea mikono. Yaani aliombea everyone, lakini alivyokuja kuniombea mimi aliniombea mikono. Then Lewis akaendelea kuniombea. Akaniombea niweze kutunza pesa. Jamani, from then ninaona pesa. Ninatunza pesa nyingi. Yaani, and I can help people. Ni kitu ambacho ninajishangaa kwa sababu naweza nikawa sijapata much, lakini ninavyoweza kusaidia watu ni beyond kile ambacho ninaweza kukipata. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amekuwa mwaminifu sana, amenivusha mambo mengi sana kwenye maisha yangu, lakini hilo la CPA jamani, Mungu amekuwa mwaminifu sana kwangu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Happiness, niko na mama zangu wadogo na wadogo zangu. Namshukuru Mungu, tangia tumeanza kuhudhuria kwenye kanisa hili, tumeuona mkono wa Mungu mkubwa ukitupigania, ukitutetea. Tumeuona upendo mkubwa. Namshukuru Mungu, tangia tumeanza kuja hapa, nimefungua hardware yangu mwenyewe. Asilimia kubwa ya familia yetu ni wafanyabiashara. Tuna Shalom Hardware, tuna Goshen Hardware na Usiende Mjini Hardware, zote ziko Kisongo. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi nikizungumza labda ni masaa matatu, ninaomba tu niseme kwa kweli matendo makuu Mungu aliyotenda kupitia huduma hii. Mimi nilitumiwa clip siku moja nikaisikiliza, na wakati nilipoisikiliza ya Baba Sunbella nikaingia kwenye magoti nikamwambia Mungu, hichi kitu kinaweza kikafika Arusha? Hili jambo jema hivi tunaweza tukalipata? Wakati nasema hivyo nikaota ndoto ya ajabu sana usiku kama dada alivyoeleza. Na baada ya wiki moja yule yule rafiki yangu aliyenitumia ile clip akaniambia, Rose, Sunbella yuko kama teki. Nikasema naota tena nini? Nilisitisha kila kitu, niliporomoka kama umeme hapo. Kwa kweli tuliokoka tulistaki kwa muda mrefu mno. Mimi na mume wangu tulikuwa tuko karibu miaka 6, miaka 7 nafikiri. Hatuna mahali pa kuabudu. Tukiamka asubuhi ndo hivyo, lakini tumeokoka. Mwisho wa siku tukaamua kufungua kanisa la nyumbani, tukajifariji, tukasema hapa ndio kila kitu kimeshafika mwisho. Na tena tukajifariji na sadaka tukawa tunatoa na kuhubiri na mkubwa tukateua. Lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya maisha yetu. Umeokoka miaka 30.
Hata dada yetu alipofariki ilibidi twende tuazime mchungaji kwa ajili ya kumzika dada. Ni aibu kubwa, hata haifai hata kuelezea. Lakini leo hii eti ndo sisi mpaka tumechaguliwa wazee wa kanisa. Ndo eti sisi ni viongozi katika kanisa. Ni mambo ya kutisha, mambo ya ajabu sana ambayo Mungu amefanyaje, mambo ametutendea. Jingine, watu wa Mungu, mimi nilikuwa na mkopo wa benki. Huo mkopo ulikuwa ni mkubwa na sikuwa na njia ya kutokea. Nililipa miezi mitatu tu, na miezi mitatu nikastaki. Siku moja John Sembwata akasema pale kuna mama yuko hapa ana mkopo, akataja mpaka na benki. Na hapo alipo hakuna. Unajua nilichomoka, unaona huu uzito nilionao, nilichomoka kule mwisho niliingia na madhabahu. Sijui nani alinizuia, lakini ilikuwa ning'oke na ile nini, ning'oke na ile madhabahu. Kuanzia hapo niliona Mungu akifanya matendo makuu ya ajabu. Tulitaka kuuza nyumba na mume wangu. Siku hiyo madalali wamekuja, kila kitu kimefanikiwa, tunakuja kuandikisha mkataba. Njia nzima tunaelezana na mume wangu, inakuwaje tukishauza nyumba tunaenda kuishi wapi ili tulipe nini lile deni ili benki wasije wakauza ile nyumba. Wale watu walipofika ni Waislamu, walikuwa na zile tasbihi zile wakiswali. Lakini cha ajabu walisema, mama, hebu tuinamishe vichwa tuombe kwanza. Pale nikamwambia Mungu, nakushukuru, mapenzi yako yatimizwe kuhusu hili, sina namna tena. Baada ya yale maombi kuinama, wale watu wakaanza kushindana wao wenyewe. Tukawabana kwenye mkataba wa kuandikisha ile nyumba. Tukamwambia hii nyumba hati yake iko benki, na ili kuwapa hii hati mtabidi msubiri miezi 9 ili muweze kupewa hiyo hati. Hizi hela mnazonunulia nyumba sisi hatuwezi kwenda kuikomboa hiyo nini hiyo nyumba. Tukawaambia nendeni mfikirie hilo mrudi. Hawakurudi tena, nyumba yetu ikapona. Sasa hivi karibu deni la benki linakwisha. Jamani, huyo si Mungu? Yuko tena mtenda miujiza kama huyo? Mungu ametenda matendo makuu, huwezi kusimulia. Ukikaa hapo unasimulia na ibada hii haitafanyaje, haitaendelea. Ina maana saa 10 itafika. Sifa, heshima na utukufu apewe Kristo anayeweza yote. Amen.
Amen. Amen. Basi naomba.
Wamama ni jeshi kubwa la Bwana. Niwaambieni siri ya wamama katika mafanikio ni utoaji. Baada ya utoaji, wamama ni watamiaji. Hakuna baba anayezaa mtoto akamlea. Wamama tujifunze somo linaloletwa hapa. Hebu jione ni wewe peke yako umekuja, hata kama uko na mume wako. Kuweni watamiani wa hili neno tunalolishwa hapa. Nenda nalo nyumbani, kaa nalo kwa wiki hii nzima, kama halijazaa matunda mtamjua Levis ni mwongo au ni Mungu anayesema na sisi. Ninawahimiza wamama tuwe wamama waombaji, wamama watoaji, wamama tukiona kanisa letu hata ni chafu tuje wenyewe jamani, funga kanga njoo mama ukota takataka, ni baraka zako kwa ajili yako na watoto wako. Ninawapenda sana wamama kwa sababu sisi ni jeshi kubwa, tusijidharau. Mbarikiwe.